Ngoja usiniambie. Unataka kuniambia Ngalame ana mimba?
Na mimi sijaongea hivyo.
Eh.
Ila mimi nishakwambia baba K.
Wewe hiyo mimba itakuwa ya kasikasi hiyo, sio mimi.
Cheke mie. Eti mimi mpo sio yangu mimba ya kasikasi hiyo. Alishaniambia mmeshakutana kimwili mara hii moja. Na siku hiyo ambayo mlikutana kimwili kitu vichakani ya upo.
Sasa hii kali. Shuti moja waya. Au nyayo ilikuwa imechunika. Kupigwa solo. Sasa ndio umeshika umepigwa shoti afu kwenye mvua afu uko peku. Ah, hilo bomu lake. Kwa kwenye ukuta hii. Sister Siwema. Siwema, Siwema, usinipe mateso ya moyo.
Niambie kakaangu.
Yaani wewe dadangu wewe. Yaani mimi nakuta natumia nguvu afu unagandagana humo ndani. Yaani umekaa ndani unapika vitu vizito na kidogo unajidai.
Napika kakaangu.
Wewe umepika makando unajivuta, unajivuta, unajiweka mwenyewe unaona umemaliza.
Napika kakaangu.
Eh.
Wewe njaa yumi kwani?
Inauma lakini nafikiria hapa nikienda bichi hapa nikila upepo inakata. Sasa achana nayo. Sikia nikwambie. Mimi dadangu nataka nikutume.
Mtume wapi kaka?
Ehe. Kwanza kabisa kaa ukijua mjumbe auawi.
Sawa.
Mjumbe yeye kazi yake ni kutumwa na kufikisha taarifa. Kwa hiyo ubaya hana, anapeleka alichoambiwa. Cha kufanya unataka uende kwa ule mtoto yule Ngalame.
Ngalame.
Ehe, mwambie Ngalame, mimi nataka kuoa.
Unataka kumuoa nani kakaangu?
Ah, si huyu mtoto huyu nani Ngalame.
Ngalame? Ngalame huyo huyo.
Ah. Si unajua tena pale nishafanya yeah, mbang kitungumbing.
Tayari.
We.
Tayari mjamzito.
Nasubiri nini? Wao nani wale vitambi peke yao mjini inaonekana wao tumafaza.
Kwa hiyo unatakaje kakaangu?
Oh, sasa mimi nakutuma pale. Uende ukamwambie mimi nataka kumuoa Ngalame.
Unataka kumuoa?
Eh. Na nataka kumuoa. Na kama atasubutu kunikatalia mimi mwana nasema hivi, nafanya harambee, nafanya population, nafanya radio call, nafanya on speaker kama ile simiambanya ameenda vile moto babasi kunguni tunapata hapa. Sasa ndio natangaza kijijini, Ngalame ana mimba, Ngalame ana mimba, Ngalame ana mimba, Ngalame ana mimba, mimba yangu hiyo, Ngalame ana mimba. Alafu tuone familia yake itamchukuliaje au nani atamtaka Ngalame akiwa na mimba, na unavyojua kabisa la kuvunda lina ubani, likinuka tu
Kila mtu anajua.
Nanuka paya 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 paya. Mwanamke mzuri wa smart, ukiwa na mimba nani anakutaka?
Hamna.
Lazima ulie na mimi. Kwa mwambie nataka nimuoe.
Atakubali tu kaka.
Fanya hivyo dadangu.
Sawa.
Sawa eh?
Basi acha mimi nikafikishe ujumbe.
Nakupenda wewe. Dadangu mwenyewe angama kama kijiko.
Kweli.
Huwezi kushika vijiko viwili kulia, ni kimoja tu.
Haya, najiandaa.
Sawa eh? Ah. Lazima mambo ya nyoke. Mwana naoa.
Ah, shida.
Nakuona.
Mambo.
Safi habari.
Naona umependeza.
Ah, kawaida.
Ehe, wapi?
Huko barabarani.
Mimi nilikuwa naenda kwa Pazi hapo. Bahati nzuri nimekutana na wewe. Vipi kuhusu Ngalame?
Tena bora umenikumbusha. Na vizuri nimekutana na wewe. Maneno anayojinadi juu yako. Anakupendaje?
Ah. Wacha we.
Anakupenda sana.
Ah. Ila mwambie nampenda sana Ngalame.
Hata yeye anakupenda pia.
Nampenda sana, yaani nampenda kupita maelezo. Yaani hakuna kitu ninachokipenda kama Ngalame.
Mimi sinajua.
Mwambie ukienda ujumbe wangu kwamba nampenda.
Yaani usijali, yaani usijali.
Haya, sawa.
Odi.
Karibu.
Asante. Naona mwali unazidi kunawiri. Ungekuwa wifi yangu wewe.
Wewe sema kilichokuleta.
Mimi nimekuja na mengi tu, ila kwa hapa nitakwambia moja. Kwamba kakaangu anataka akuoe.
Unasemaje?
Kakaangu anataka akuoe.
Hebu rudia, unasemaje?
Kakaangu anataka akuoe wewe wifi yangu.
Mi kakako simpendi.
Umpendi?
Simpendi na ninamchukia.
Kwa nini?
Basi tu simpendi.
Mbona mimi taarifa zako zote ninazo hapa.
Taarifa gani?
Kwamba wewe ni mjamzito na usipokubali kuolewa na kakaangu kijiji kizima kitajua.
Sawa. Nenda kamwambie kakako mi siko tayari kuolewa naye.
Hauko tayari?
Na sihitaji.
Basi sisi tutafanya chochote kile, lakini lazima wazazi wako utawatia aibu wewe hapo. Mimi naondoka.
Basi subiri. Nenda kamwambie nimekubali.
Umekubali?
Ndiyo.
Safi sana. Kweli kakaangu hapo amepata mke. Hiyo siku ya harusi. Hey, mbona utafurahi? Haya, mimi naenda. Kaka, kaka. Kaka.
Hey, pipi kifua. Hii wewe. Ah, wewe bwana, si wewe wewe.
Mbona mshtua hivi? Umelala muda mrefu?
Nilikuwa naota.
Ulikuwa unaota nini?
Hey, nimeota Beyonce kanita nimeenda kwake.
Beyonce huyu.
Beyonce huyu nimeenda kwake kaniambia, oh, unajua mwanawane nilikuwa nakupenda nataka uwe mume wangu. Nikamwambia tumekaa kidogo, akambia basi njoo tuongelee huku. Tukaenda mpaka nani chumbani. Tumeenda chumbani tunafika kitandani tunataka tulale tuongee vizuri. Unanistua. Ah, unakatisha ndoto za maana dada.
Nakushtua nini? Sasa mimi nimekuletea ujumbe uliponituma.
Sasa niambie sasa.
Bwana bwana. Amekataa. Ngalame amekataa kuolewa na wewe.
Unasema nini?
Amekataa.
Anakataa, Ngalame kakataa kuolewa na Ngalame ananijua mimi. Ngalame ananijua kweli mimi.
Kakataa kata kata.
Ngalame angekuwa najua mimi ndo nibeba rangi za kinyonga nikampa kinyonga kama mimi zimenishinda tumia na badilika muda wote ninavyotaka. Sasa subiri.
Subiri kaka.
Nini?
Na wewe utaniwi. Ni ahidi kwanza. Utanipa zawadi gani nikikwambia? Kwa hii kazi ambayo ulionipa hii.
Zawadi? Zawadi? Ha! Sasa si dada yangu. Mimi sina kujua vitu unavyopenda. Sasa mimi nakwambia hivi, nahakikisha mimi nakutafutia mbilimbi zilipo, kwa sababu najua hapa mji mzima mti yote ya mbilimbi imekatwa, na wewe unapopenda mbilimbi nenda hata kijiji cha tatu nakutafutia mbilimbi nakuletea.
Bwana, nilikuwa nakutania tu kakaangu. Ila amekubali.
Usiniambie unasema nini?
Nakubali.
Alala. Ayaya. Mama! Nakaa sio mimi.
Wewe amekubali.
Ngalame huyu? We dada usiniambie. Ngalame kakubali. Aya, Ngalame, Ngalame, Ngalame. Sasa huyu mtoto, yani kwanza dada, cha kufanya pale kwanza kwenye harusi tunakaa hivi. Alafu naambia sister, nyama zinamwagwa pale, unakula nyama, wifi unakula naye pale, akitaka kuchukua kipaja unaambia ah, wifi, ujue tumechanga vipi hizi nyama. Shika kipapatio unakula mpaja. Wewe si dada yangu. Wewe si dada yangu.
Ndio kweli.
Ah! No. Usiniambie no. No, usiniambie no. Ay, no. Aya mama no. No. Mimi sema no. Ngalame mimi ngala no. Mwanane no, dadangu. Twende tukamalizie makande. Twende tukamalizie makande. Tupisheni mishuzi.
Ngalame, nakuona shoga yangu unazidi kupendeza.
Nipendeze wapi? Yaani nishachoka hata kukaa ndani kwenyewe.
Hey, shoga yangu, si juzi tu hapo umewekwa. Kuchoka hiyo vipi?
Ndio nimechoka hivyo.
Tena nataka kusahau. Nimekutana na Kasikasi hapo.
Kasemaje?
Nilijua tu kasemaje unaweza tu kufurahi.
Anasema jinsi anavyokupenda wewe. Kwani siwezi kufanya chochote bila yeye. Kwa shoga yangu ujumbe ndio huo niliopewa.
Hata mimi nampenda. Tena nampenda sana tu. Yaani laiti ungekuwa umeingia ndani ya moyo wangu, kila sehemu kumeandikwa tu Kasikasi, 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 Kasikasi. Nampenda.
Unampenda kweli mkaka watu, sio kesho na kesho kutwa, mimi simo.
Kweli?
Basi sawa, mimi naomba niondoke.
Jamani hata ukai.
Sasa nikae nasubiri nini? Nimeshakupa ujumbe wako, naondoka na kazi nyingi za kufanya.
Haya.
Bwana wai basi.
Funguo umekumbuka, lakini funguo usije ukaacha mlango wazi hapa bwana.
Odi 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 odi.
Karibu, karibu.
Ah, asante. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Samani mzee, huu mguu ni wa kwenu nyie.
Mguu wa kwetu sisi. Aha, mama, hebu chukua mkeka wangu msikilize mgeni, japokuwa tuna haraka safari yetu.
Sawa.
Yawezekana ikawa baraka kwetu.
Samani mzee, nikiwa kama mshenga tumemwona binti katika mji wako.
Bila samahani. Naam. Binti
Kwa hiyo mzee, nimeleta barua ya posa.
barua posa. Aha.
Hii hapa mzee wangu.
Aha. Ah. Mke wangu.
Be.
Hii barua ya posa, umemsikia mgeni wote anavyosema?
Nimemsikia mume wangu. Jambo la heri.
Huyu binti nadhani zile safari zake naona zinaanza kuonekana sasa, sijui. Sawa mgeni. Sasa nadhani mambo haya ni jambo la heri. Cha msingi hapa tunaomba kidogo tufanyiane subira, kwa sababu huyu binti ana wazazi na watu wajomba nani. Nadhani tutakusanyika tuweze kufungua barua tuisome kwa pamoja. Jambo litakalokuwa tumeliona basi sisi tutarudisha jibu.
Ndashukuru sana mzee, ila naomba jibu liwe zuri mzee wangu.
Inshallah, hili ni jambo la heri. Umeleta posa, ni jambo la heri kwa sababu lingekuwa shari nadhani haya yote nisingeyakuta haya. Mimi nashukuru kuja kwako tu peke yake na jambo kama hili ni heri kwangu, nanifungulia mlango mzuri. Mwenyezi Mungu inshallah anaweza kunishushia baraka zake.
Ni kweli.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante, asante mzee wangu, asante mzee wangu.
Karibu.
Mama nashukuru pia. Haya mzee, mimi nawakimbia jamani.
Karibu tena.
Karibu sana.
Haya haya.
Karibu, karibu.
Haya.
Ah, Kasikasi. Mambo vipi ndugu?
Niambie. Fresh.
Shwari.
Niambie.
Pole na kazi bwana.
Ah, asante bwana.
Eh? Pole sana bwana.
Asante bwana.
Naona unang'oza ng'oza muogo hapo.
Si unajua tena hapa babu.
Ndiyo bwana. Kwanza naomba moja kunywa ndugu yangu, nimetoka mbali kwa mguu.
Ah, maji ya kunywa yapo kule ambapo nilipokuwa nalima.
Nyinyi ndio wale wakulima wanaoambiwa wavivu nyinyi. Yeah.
Umeshaanza tena mambo yako.
Baba nikusaidie mimi hapa. Sasa nipate hata kutafuna kidogo ndugu yangu.
Ushaanza wewe kule shambani kwako kule kuna miogo kibao.
Cha nyumbani ya kinogi. Wewe vipi bwana?
Haya bwana.
Ndio msaidie bwana. Mwana kwa uvivu wewe. Ah, nitaka nisahau. Kwanza nimekumbuka.
Kitu gani?
Vipi Kasikasi ndugu yangu? Siku ile ukimshuhudia shemeji yangu Ngalame ndio anatoka pale kapikwa hapa vanga linalindima uwanjani eh.
Yaani siku hiyo nakwambia sijui hata nitafanya, nitavaa kipensi hadi humu. Unajua kipensi hadi humu?
Ndio.
Alafu nitavaa na ile shati langu la uji uji ile, si unajua?
Eh.
Basi siku hiyo nakwambia hapa tu. Vibwaya tika tika.
Lazima niwe bega kwa bega na wewe na hakikisha nitavaa masombwe na vibwebwe alafu nachomeka mazauta humu wewe.
Na vibwaya mama.
Nachumbulika uwanjani huku vanga.
Mwale kakua.
Wewe mwalika kuwa nakimbulika na vanga.
Mwale kakua. Mwale kakua.
Kasikasi bwana. Ngoza mwogo bwana, tuondoke bwana.
Haya bwana.
Ah, twende.
Ngoa sasa.
Nisaidie bwana. Bwana eh?
Umejaza? Wewe acha tu.
Wewe umejifunzia wapi hivi kupanda muogo namna hivi rafiki yangu?
Wewe acha. Si unajua mzee Kasikasi kule ndo kilimo chetu hiki.
Imecheleza?
Wewe.
Eh.
Haya sasa ndo itoetoe basi hapa.
Kweli.
Hii nadhani inatutosha hii.
Oh.
Au wewe unaonaje?
Ila wewe unapokujua nyumbani kwako kuwa na sukari kunywa chai. Wewe kwako uji, tena uji wenyewe wa dona.
Sasa wewe unafikiri tutapataje nguvu pasipo kunywa uji wa dona?
Mimi mwenzako bwana uje hapana. Mwana wane.
Bora usinishike mkono bwana. Unashikaje mtu ambaye tayari ashapendwa? Niache kidogo. Tena bora nimekuona. Mwambie huyo ndugu yako.
Nani?
Ehe, huyo anajifanya kasi kasi. Sasa anatakiwa aende apunguze kasi zake, kwa sababu mimi nilishamtuliza mtoto kwenye mwendo na sina wasiwasi. Nilishamkata mtoto Ngalame na mambo yameiva.
We mwana wane ndio unajifanya bisho hapa kijijini kwetu.
Sio unajifanya bisho, sema mimi bisho, mwanane bisho, bisho kweli.
Wewe ndio bonge la bwana.
Mimi bisho.
Sasa nakuhakikishia mwana wane, Kasikasi anamuoa Ngalame.
Unasema nini?
Kasikasi anamuoa Ngalame kwa gharama yoyote ile.
Kwa akili yako wewe, yaani mtu yote mwenye jipu ambalo limeiva kweli kweli, anaweza akajitumua mwenyewe kwa mpaka akatoa kidudu.
Linawezekana.
Acha dharau wewe. Mimi ndo nishamkamata, namwambia ndugu yako, aache mapepe saizi mtoto nishamtia kwenye kwapa anasikia harufu nzuri tu. Achana na mimi. Au unajibu
Sawa, we nenda.
mwambie ndugu yako huko.
Sawa, tutaona. Kasikasi. Vipi ndugu yangu?
Poa, nakwaje?
Mbona nalala sana vipi?
Nimechoka, nimetoka shamba huko, yani ndani joto kweli hapa.
Pole sana. Bwana, kule kitaa kwetu kuna dondoo unazipata kuhusu Ngalame.
Dondoo gani? Ngalame kafanyaje?
Ngalame anataka kuolewa.
Sasa wewe hujui kama Ngalame anataka kuolewa na nani?
Sijui.
Ngalame si anataka kuolewa na mimi.
Yawezekana, lakini kwa dondoo ambazo nimezipata mimi, Ngalame anataka kuolewa na mwana.
Mwana yupi?
Mwana enzi.
Mwana yule yule mwenye nywele yule?
Huyo huyo.
Hakuna kitu kama hicho. Ngalame ananipenda sana mimi kuliko mtu yoyote hapa kijijini. Wewe hujui au wanakijiji wafahamu?
Hata mimi nilikuwa siamini hivyo hivyo kama vile wewe ambavyo huamini.
Hakuna kitu kama hicho.
Sasa wewe kataa, lisemwalo lipo, la kama halipo basi linakuja.
Bwana, hakuna kitu kama hicho bwana.
Nakwambia linakuja.
Hamna.
Endelea kulala Kasikasi.
Wanachanganya.
Na ukiendelea kulala watu wanachukua mke.
Niacha nilale.
Wewe umerogwa.
Sijarogwa.
Mimi naenda. Naenda Kasikasi.
Fresh.
Vipi kwa mdogo wangu?
Huyu gani tena dadangu?
Yule mtoto ana bahati.
Mtoto gani huyo?
Ngalame.
Ehe.
Ngalame si mwali ndani?
Ndio.
Ameshatolewa barua.
We, usiniambie.
Habari ndio hiyo.
Na nani?
Na mwana.
Mwana huyu ninayemjua mimi?
Mwana huyu huyu.
Mazito. Ehe.
Mtu yuko mwali ndani lakini barua ishatoka.
Watu wana riziki zao jamani.
Ndio hivyo. Tuondoke mwenzangu.
Twende, maana mvua sijakashuka hapa.
Kulumigima chaka. Ngalame. Wewe Ngalame.
Abe.
Kasikasi.
Nisubiri nakuja.
Mambo.
Poa.
Ngalame. Inakuwaje unataka kuolewa unaniacha mimi?
Mimi sitaki kuolewa.
Mbona mtaani kote nimesikia kwamba wewe unataka kuolewa?
Kweli barua imetolewa lakini mimi sitaki kuolewa.
Unanihakikishia vipi kama wewe hutaki kuolewa?
Sasa hivi usiku. Tutakuja kuongea kesho kule tunakutanaga.
Unajua Ngalame, haya mapenzi ndio maana ananifanya mimi nije hapa usiku.
Najua ndio maana nimekwambia nitakuja.
Nakupenda sana Ngalame.
Mimi pia.
Ehe, kwa itaki kuja kusonga.
Wala yani vile ulivyokuwa nimetoka pale, nilikopo natoka naenda kwa Kasikasi. Yaani jana usiku alikuja, tuliahidiana tukutane kule kwenye mtoto tunaokutanaga kule kwenye mkuyu bondeni.
Lakini usomee kwa ndani wewe.
Sawa najua, lakini nitafanyaje?
Yaani kila ukikaa kasikasi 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 kasikasi.
Tena bora hata ulivyokuja. Mi naomba nikuagize wewe basi. Nenda kamwambie mi sijamdanganya. Sawa? Mwambie tena nampenda, nampenda sana tu.
Sawa, haina shida. Utafikisha ujumbe wako. Si unajua jinsi ninavyokupenda. Maana ni rafiki yangu, then ni mdogo wangu. Usijali.
Haya.
Kasikasi. Mambo.
Poa, vipi?
Safi, habari?
Safi. Wewe umepajuaje?
Ni Ngalame alinielekeza kwamba nitakukuta hapa.
Kwa dhumuni lipi?
Nahisi kuna ahadi ambayo mliokubaliana kuwa ameshindwa kutekeleza, ndio maana ameniagiza mimi.
Lakini sio makubaliano yetu mimi na yeye.
Sawa. Unajua nini? Amesema anakupenda sana.
Ni sawa, lakini hakuna mtu yoyote anayejua zaidi ya mimi na yeye sehemu hii.
Sawa, mimi ni rafiki yake wa karibu.
Poa, nenda basi.
Kwa hiyo ndo umechukia?
We nenda bwana.